Sana sana sana.
Akubariki sana, hongera sana, kazi ni nzuri sana.
Asante sana.
Yeah, ni uimbaji wako kuna namna fulani hivi ni wa kipekee sana. Si nani ambaye huwaga role model wako ni nani ambaye mtu anakuchangamotisha sana na unatamani sana kuenda mbele zaidi?
Of course nimekuwa nikiwasikiliza watu wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi, na niliavoid kumsikiliza mtu mmoja sana ili nisimuimitate na kuwa kama yeye.
Siwe yeye.
Unaona? Na wasikiliza wengi. Tanzania wapo vijana wengi wanafanya vizuri. Wapo kina Paul Clement, kuna brother mmoja alikuwa anaimba zamani sana, sijui kama sasa hivi simsikia, anaitwa Jackson Benti.
Ndio.
Nilikuwa nikimfuatilia pia, nilikuwa nikipenda nyimbo yake ile ya Baba Yangu.
Yeah.
Yes, wapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu najifunza kupitia kwao. Kwa Afrika kuna jamaa mmoja anaitwa Tim Godfrey.
Tim Godfrey Nigeria.
Yeah, nimekuwa ni Nigeria, nimekuwa nikimwangalia sana na nimekuwa nikitamani sana Mungu atende jambo siku nifanye naye. Na duniani huko, nikisema duniani, nje ya nchi huko Ulaya huko, kuna mtu mmoja anaitwa Kirk Franklin.
Ulaya huko.
Yule jamaa nimekuwa nikimfuatilia pia, nikiona energy yake na uwezo wake katika uandishi.
Yeah.
Kwa hiyo najifunza kupitia kwa hawa mabrother na naamini Bwana atatenda siku.
Yeah. Amen.
Yes.
Amen. Safi sana. Yeah, kwa kweli uimbaji wako uko sawa, uko sawa sana.
Namshukuru Mungu.
Yeah, uko vizuri kwa kweli. Kwa watu ambao wanasikiliza vipaji, nasema Bwana amekupa kipaji.
Mungu ni mwema. Bwana ametubariki.
Amekupa talanta.
Talanta, kipawa.
Kipawa.
Yes.
Yeah, hongera sana.
Asante sana.
Yeah. Kuna nilikuwa nafuatilia waimbaji mbalimbali. Kuna hizi mialiko, kuna naalikwa sana kwenye makanisa. Wewe unaenda makanisa, wewe unachagua mialiko ama unaenda popote ambapo unatakiwa kwenda kuhubiri Injili?
Injili haina mipaka.
Amen.
Na mimi huwaga nasemaga popote ninapoenda naenda kumhudumia mtu mmoja ambaye Mungu ameniita kwa ajili ya mtu huyo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo labda tu Roho Mtakatifu anipe uzito ndani wa kwenda kuhudumu sehemu hiyo, ndio naweza inatokea.
Amen.
Kuna sehemu unaitwa, unasikia uzito, unaamua unakosa amani mwenyewe, unaamua uache.
Yeah, unakosa tu amani mwenyewe. Yeah.
Lakini nikiwa na amani naenda popote pale ambapo nimeitwa.
Amen. Yeah.
Yes.
Na nimefurahi kwa jibu lako. Umenijibu vizuri sana kwa sababu watumishi wa Mungu au waimbaji ni wahubiri, wanahubiri kwa njia ya uimbaji.
Yes. Yes.
Kwa sasa huwezi ukasema kwamba anachagua mahali fulani nisiende, mahali fulani niende.
Yes. Yeah.
Utakuwa umekosea sana kwa sababu wewe umeitwa kwa ajili ya kwenda kumhubiri Kristo kupitia uimbaji wako.
Umeitwa kwa ajili ya kumhubiri Kristo kupitia uimbaji wako.
Kwa hiyo hata kama utaenda kabisa kwa watu ambao hawamwamini Yesu, lakini wewe unachopeleka pale unampeleka Yesu.
Yes. Hawamuamini kabisa Mungu. Yaani ni kama wale jamaa wanahubirigi kwenye masoko na watu wengi kule hawamfahamu Kristo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaamua kwenda na spika yake anaenda kuhubiri.
Ndio. Yes, anaenda kuhubiri kule, yes.
Kwa hiyo hata sisi pia ni hivyo.
Ni hivyo kabisa. Yeah.
Yes.
Safi sana. Yeah, nadhani hao ambao wanasikiliza waimbaji wengine ambao wanakufuata, najua kuna marole model wengi tu wanakupenda, wanakufuatilia uimbaji wako, nadhani pia wanajifunza kitu kupitia wewe.
Yes. Namshukuru Mungu.
Yeah. Lakini pia umesema kuna vitu vingi bado viko chini ya carpet kama kufanya ma live recording na nini.
Fanya ma live recording, yes.
Naamini kabisa mwaka huu pamoja na kwamba vitu viko chini ya carpet, lakini watarajie tu kwamba Beda Andrew ataenda kufanya live recording nzuri na nyimbo zake zote ambazo ametoa albamu yake, wataenda kuziona kwenye video na kwenye live kabisa, live recording nzuri kabisa.
Yeah. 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 What yeah, kwenye live performance, yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu wewe ni mhudumu, wewe ni mtumishi wa Mungu, na kile ambacho unakifanya kinawafikia watu na watu wanaokutazama.
Yes.
Kuna watu wengi ambao pia Mungu amewabariki waweze kutoa fedha zao ili waweze kusupport, ili kusukuma kazi ya Mungu iende mbele.
Yeah, kwa support, yeah. Yeah. Iende mbele, yes.
Kabisa kabisa kabisa. Yeah, kwa huo wimbo wa Kweli, hebu tupatie kidogo, kionjo kidogo ile nyimbo ya Kweli. Yeah.
Kitu ambacho ningependa kuelezea ni kwamba kweli, kweli, kwa nini kweli? Ngoja nielezee. Kweli album tumeita Kweli kwa sababu kila wimbo unaosikia kwenye album ni kweli.
Kweli.
Unaona? Kweli sio wimbo actually, lakini ni ukisikiliza, ukipata ile album, Nyimbo ya kwanza naweza kusema sijui tuite wimbo au poem. Kuna dada mmoja amefanya kitu pale kinaitwa interlude ambayo inaitwa Ni Mimi.
Ndio.
Ni Mimi kuna mtu anajiongelea pale.
Yeah.
Yule mtu ukisikiliza ile poem, sijaimeza mimi vizuri, lakini ukisikiliza ile poem ni yule anayeongelewa ndiyo kweli yenyewe. Kwa hiyo ukisikiliza album mwanzoni kabisa pale utamjua kweli anayeongelewa ni nani, na kwenye nyimbo sasa hizo zinazofuata, kwa mfano Nguvu za Mungu, ni kweli unalindwa na nguvu za Mungu, ni kweli ulipotoka ni mbali sana, si ndio?
Yeah. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo hiyo ni kweli. Kwa hiyo kweli ni theme ya album nzima na sio wimbo.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna nyimbo uliimba, amepiga gita, amepiga Shentente.
Yeah, Shentente.
Yeah, kuna nyimbo fulani nadhani sio kwanza sio wa pili, siku ile wakati una launch album yako.
Yeah. Yeah.
Yeah, sijui wimbo gani, lakini nadhani chagua kati ya hizo nyimbo ambazo yeah.
Okay. Sina mashaka na Mungu
Kamata kipaza mtoto.
huyu ninayemwamini. Sina mashaka na Baba huyu ninayemwamini, kwa wakati wake atatenda, kwa majira yake atafanya, kwa wakati wake. Yesu atatenda kwa majira yake, atafanya, namwamini, namwamini. Sina haja ya kutumia shortcut kupata ninachotaka, wakati Mungu wangu ana kila what I want, atanipa atapotaka. Na sina haja ya kutamani vya watu, wakati vyangu vipo. Ni swala la muda tu na wakati sahihi atavipa udhihirisho, sababu ahadi zake ni kweli. Kila aliloniahidi atatimiza, na huyu Mungu wangu sitapeli, bado mimi namuamini. Yeah. Sina mashaka na Mungu huyu ninayemwamini. Beda, sina mashaka na Baba huyu ninayemwamini, kwa wakati wake Yesu atatenda, kwa majira yake atafanya, kwa wakati wake. Baba atatenda kwa majira yake. Mungu atafanya, namwamini, namwamini, namwamini.
Amen.
Amen.
Hakika ni kweli.
Yeah, ni kweli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah, ni kweli kwamba sina mashaka na Mungu ninayemwamini.
Kabisa.
Kwa wakati wake atafanya, kwa majira yake atatenda, ninamwamini.
Tena. Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
Umesema uko unasali Kigamboni na unasali kwenye kanisa la baba mzazi.
Yes. Kanisa la mzee.
Baba mzee ni mchungaji.
Yes.
Kwa hiyo tangu uzaliwe unasali kwenye kanisa la baba, hujawahi kuhama kanisa.
Kama kuhama nilihama kipindi nilivyokuwa nasoma Morogoro. Kwa hiyo nilitoka, kwa hiyo nilivyokuwaga shule advance ndo nikawa nasali kanisa la CAG Morogoro pale.
Okay. Ndio. CAG.
Pale kwa Apostle Rioba, ya.
Mzee Rioba.
Kwa baada ya kutoka pale nilivyorudi tena nikarudi tena nyumbani.
Okay. Basi hukuhama.
Yes. Yeah, naweza kusema sikuhama.
Yeah, hujahama kabisa.
Yeah.
Hongera sana. Unajua kuna kitu alisema Venance, watu wengi wanakwama au waimbaji wengi wanakwama kwa sababu hawana walezi.
Yeah. Hawana sehemu ya kuonywa.
Hawana sehemu ya kuonywa, hawana sehemu kwamba hapo ulipofanya sio sawa. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana kuwa mahali ambapo unalelewa.
Ya, unajua karama ya uimbaji ina changamoto kubwa sana.
Ndio.
Kuna kama hauna mtu wa kukuonya na kukwambia inakuwa tatizo kidogo.
Ndio.
Unajua sifa zinakuwa nyingi, na sifa zikiwa nyingi kuna muda unajisahau, unadhani kwamba wewe ndio ni kila kitu, haukosei.
Ni kweli. Yeah, ni kweli. Yeah.
Lakini ukiwa na mzazi ambaye anakwambia acha hiki, fanya hiki, fanya hivi, inakuwa rahisi kwako kurudi kwenye mstari hata kama ukipotea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wetu ambao wanatulea kiroho. Yes.
Yeah. Safi sana. Hiyo ni kitu kizuri sana. Yeah, nitamani kufahamu changamoto gani ambazo umekutana nazo sasa tangu uanze huduma hii ya uimbaji, tangu usimame kama Beda Andrew, changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Changamoto ni nyingi. Kuna changamoto za kiroho na za kimwili.
Ndio.
Pengine nianze kujibu kwenye changamoto za kiroho.
Ndio.
Tunapambana vita tunayopambana si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni vita fulani ngumu kama hauko vizuri spiritually. Kuna muda unafika unapokea maono ya wimbo fulani, alafu yanakuja yanapotea. Unaona? Kwa hiyo inabidi urudi magotini upate revelation tena upya.
Yeah.
Kwenye changamoto za kimwili tunaelewa fedha imekuwa ndo silaha kubwa sana ya kusimama katika kazi zetu hizi.
Ni kweli.
Unahitaji uwekezaji mkubwa sana ili mambo yaende. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kuu, naweza kusema kwenye industry hii ya muziki. Sio kwetu wala upande wa pili.
Ni kweli. Ni kweli.
Fedha ndio imekuwa changamoto kubwa sana kwenye haya mambo yetu.
Yeah, ni kweli.
Yes.
Yeah, ni kweli. Lakini pia kwa upande wa faida sasa, faida gani ambayo yani?
Well, yeah. Sasa hapo faida tunayopata ni kubwa sana. Faida yangu mimi ambayo nasema namshukuru Mungu ni kukutana na watu kama nyinyi ambao mnaelewa, mko kwenye kiwanda ndani ya kiwanda hiki cha muziki wa Injili kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana. Nimekutana na watu kama kina Pastor Sam Mwangati, ni watu ambao walinisaidia mimi kufika hapa, watangazaji, waandaaji wa matamasha, wachungaji.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa sana. Watu ndio asset moja nzuri sana kwa mambo yako kuenda. Unajua kuna muda inafika mimi situmii nguvu kusema nilipie interview redioni. Nyimbo zinakuwa zinachezwa, naitwa kwenye interview free kwa sababu ya watu kunikubali na kupenda kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Ameweka ndani yako kabisa.
Yes.
Ya, hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana, ushuhuda wako ni mzuri na kila kitu ambacho unatuambia kwa kweli ni kitu kizuri.
Yeah. Yeah, Mungu ni mwema.
Kwa kumalizia, natamani tu uambie watu sasa, ya kushauri watu, watie moyo watu katika industry ya mziki, ya ina mambo mengi, lakini kwa kweli kwa muda ambao umekaa ni muda mrefu sasa, kuna vitu vingi ambavyo umeviona na unatamani pia hata wao wanaweza wakavipitia, lakini wasikate tamaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa waimbaji wenzangu vita ni kubwa, tunaelewa, lakini tuelewe tunatumika kiroho, lakini pia tuna haki pia ya kutumia akili ili vitu viende.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Tunapaswa kujijua kwanza, tumeitiwa sehemu gani. Nakumbuka nilikutana na brother wangu mmoja akaniambia, mimi uwezo wangu ni upo, niko vizuri sana kwenye uandishi. Kwa hiyo siwezi kushindana na nyinyi mnaimba kwa kona kona. Hata mimi nguvu yangu nimeijua nguvu yangu ni wapi, na ninatumia silaha yangu hiyo kufikisha neno la Mungu. Kwa hiyo jua nguvu yako ni wapi, silaha yako ni ipi, ili kuweza kufikisha kile Mungu amekupa.
Yeah.
Kila mmoja amepewa kwa kiasi chake. Kuna watu walipewa talanta 3, kuna wengine 2, wengine 1.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo jijue ili uweze kutumika vizuri na usitumie nguvu nyingi sana kuhangaika.
Amen.
Yes.
Amen. Ya, hicho ni jambo jema sababu kuna watu ambao wameitwa, kuna watu wameitwa, kuna mtu ana miaka kama Au na miaka 20, lakini ana washirika labda 300, 200, wengine 100, lakini yuko comfortable kabisa kwa sababu ndio kile ambacho Mungu amemuitia.
Mm. Yeah. Yes.
Kuna mwingine ameitwa, kuna mwingine anaweza kaanza tu huduma labda mwaka mmoja, miaka 2 tayari anakuwa na watu maelfu, anakuwa na maelfu maelfu.
Ana watu wengi, maelfu ya watu. Yeah.
Lakini mwingine sana anaweza kafikiria kwamba labda Mungu
Mungu mbona kama kaniacha hivi?
kama ameachwa hivi, lakini kumbe yani kila mtu ameitwa
Ameitwa kwenye eneo lake.
kwenye eneo lake kwa kusudi kabisa kwamba wewe nitakupa watu 100, utawachunga na hakikisha kwamba wanafika mbinguni.
Mm. Yeah. Yes.
Yeah.
Mm.
Na waimbaji ni vivyo hivyo. Yeah, kuna mwingine ameitwa, umeona, ameitwa tu yani ahudumie kanisani tu.
Mm. Mm. Yes, yeah.
Yeah, umeona. Sasa usimuone Beda Andrew sasa anatoka anaitwa huku na huku na huku ukafikiria kwamba okay, na mimi ngoja nichomoke, lakini unafanya kila unafanya bado una struggle, una struggle, una struggle.
Yeah. Uh-huh. Una struggle. Yeah. Mm.
Yeah. Kumbe yani ukitulia pale ulipo unaweza ukajikuta unafanyaje, Mungu sasa pale pale akakuinua kwa wakati wake.
Mm. Anakuinua kwa wakati wake.
Sasa wakati wake sasa unafanyaje, unaenda.
Unaenda. Mm.
Ya, kwa hiyo kama wanasikiliza, wamsikiliza Beda Andrew hapa, ya watakuwa wamepata kitu kizuri na cha kuwajenga na waweze kusonga mbele katika kumtumikia Mungu.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Shamba la Mungu ni kubwa sana, kwa hiyo bado anahitaji watu wengi kumtumikia yeye.
Mm-hmm. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Ya, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, lakini tunatakiwa tuongeze nguvu ili tuweze kuwatenda kazi zaidi.
Mm. Tuongeze nguvu. Yes.
Asante sana Beda Andrew, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Tumefurahi sana kwa uwepo wako.
Asante sana.
Tunakutakia safari njema, lakini pia maandalizi mazuri sana ya kuendelea kufanya media tour, lakini pia na matayarisho mazuri ya hiyo live recording ambayo ni kubwa, tunaitabiria ikaweze kuwa yenye impact kubwa ambayo itakuwa na majibu.
Mm. Yes. Mm. Yeah. Yeah, tunaamini. Yeah, tunaamini katika hilo.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante kwa kuja Faith Victory.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Mungu awabariki.
Ya, amina. Asante sana.
Asante sana.
Amen.